Shalom, shalom, nianze kwa kuomba radhi sana kwa leo. Nilijua ni kwamba nimesha post, lakini kumbe nilikuwa sija post chochote. Kwa hiyo ninaomba radhi sana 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 kwa wale ambao huwa wanasubiri, lakini na nitakuwa makini wakati mwingine. Zaidi ya yote, leo ilikuwa siku ambayo tungeomba msamaha na rehema na msaada wa Mungu, ambaye basi ulishaanza kuomba kitu kingine, haina shida. Leo tuseme tutafanya part 1 ya hii, na kesho pia tuendeleze maombi hayo. Maana wakati mwingine ni vizuri kuweka nguvu yako kwenye aina fulani ya ombi kuliko kuchanganya maombi mengi. Huwa ina nguvu tu fulani. Kuna namna inakuhimiza ama kukusisitizia kwamba hiki kitu kweli unatakiwa kitafakari sana, ama hiki kitu kweli kiombee sana, kuliko ukiwa unachanganya vitu vingi. So una uwezo hata wa kuangalia kwamba kuna baadhi ya vitu au maeneo ambayo kumbe inafanya kazi. Kwa hiyo niombe radhi sana, niombe radhi sana, niombe radhi sana, lakini tutaendelea leo na hata kesho kwa namna ambavyo ulijipanga wewe ama uliamka Mungu akakujalia kwamba nina mzigo wa kitu hiki, basi endelea na ombi hilo hilo. Na kwa yule ambaye alikuwa bado anaendelea kusubiri, basi nakaribishwa kuendelea, lakini pia hata kesho tutarudia part 2 ya hii. Niombe radhi tena, ni watakie mfungo mwema. Karibuni, tunaanza live. Shalom.